Kubali kujireduce to be beggars, political beggars, because we lack what you call unity of purpose. When today you talk about a few of our brothers and sisters who have been lucky to form political parties, the biggest question should be, wape wale wale wengine ambao wako na vyama zao. We are a divided house and we cannot blame anybody ambaye amekimbia kwa uwanja, amekuja Mlima Kenya na anaongea na hawa raia.
Hata mwaka Kibaki alishinda 202, wakati KANU ilikuwa imelemea kwa kiti, Oktoba, uchaguzi ukiwa Disemba, ndio ilikuwa obvious sasa tuko na one candidate who is ahead. It is too early for anybody to think they are the only one.
Na ile kitu nataka niambie Kiunjuri akiwa hapa, niambie Martha Karua akiwa hapa, niambie watu wa PPK, wacheni nimwambie watu wa Mount Kenya, we are not at war. Tusiwe kama tunababaishwa na kitu kidogo kitu kidogo. Sisi hatuko kwa vita. We can take this government of 2022 indirect. Kwa sababu Mwangi Kiunjuri akipata 20 MPs, Martha apate 40, PPK ipate 20, Thuo Mathenge apate 60, we will have the majority of MPs in parliament.